Tuendelea na somo letu la nguvu ya madhabahu, lakini siku ya leo tutaangalia zaidi kwa habari ya madhabahu za giza. Kwa habari ya madhabahu za giza, kwa sababu watu wengi wanakutana changamoto sana wanapoanza kuomba kwa habari ya kujitoa kwenye madhabahu za giza. Sasa tutajifunza tu nini huwa kinatokea ukianza kuomba kwa ajili ya kujitoa kwenye madhabahu za giza. Basi fungua kitabu chako cha Mwanzo sura ya 12. Neno la Mungu linasema, nitasoma tu mistari mitatu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu alimwambia Abraham atoke katika nchi yake na katika jamaa zake na katika nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi ambayo Mungu atamwonyesha. Na akifika kwenye hiyo nchi ambayo Mungu atamwonyesha, kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya kwenye maisha yake. Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Baada ya Ibrahim kutoka kwenye ile nchi, Mungu anasema atamfanya Ibrahim kuwa taifa kubwa na kumfanya Ibrahim kuwa baraka. Kwa nini Mungu hakumfanya Ibrahim kuwa taifa kubwa akiwa kwenye ile nchi? Kwa nini Mungu ili amfanye Ibrahim kuwa taifa kubwa na kumfanya Ibrahim kuwa baraka, kwa nini hadi amtoe kwenye ile nchi? Kulikuwa kuna shida gani kama Mungu angeamua kumbariki Ibrahim akiwa kwenye ile nchi, akiwa kwenye ile jamaa, akiwa kwenye ule ukoo? Kulikuwa kuna shida gani? Kwa nini Ibrahim atoke kwenye nyumba ya babake, atoke kwenye ukoo wa babake, atoke alafu ndipo Mungu ambariki? Ni kwamba Mungu hapendi Ibrahim akae na ndugu zake? Hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu aamue kumtoa Ibrahim kwenye ile nchi. Kuna sababu. Kwa nini? Kwa sababu baba yake Ibrahim alikuwa anaabudu miungu mingine, na ile nchi ilikuwa inaabudu sana miungu mingine. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubariki, hawezi ukaona baraka za Mungu kama kuna miungu mingine iko juu ya maisha yako inatawala. Huwezi kuona baraka za Mungu kama kuna madhabahu za giza zinakutawala. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kutoka kwanza kwenye hizo madhabahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lazima utoke kwanza, kwa sababu Mungu akikubariki ukiwa chini ya utawala wa hizo madhabahu za ukoo wa baba yako, za ukoo wa mama yako, za sehemu unapoishi, Mungu akikubariki zile baraka haziwezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu wanaokutawala, madhabahu zinazokutawala haziwezi zikaruhusu hizo baraka za Mungu kukaa kwenye maisha yako. Kwa kitu kitakachotokea, hutaona baraka za Mungu zikikaa. Ni kweli kabisa, unaweza ukaanza kuona vitu vinakuja, lakini hutaona vikikaa kwa sababu hawataruhusu vikae. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu kitu ambacho anakifanya kabla hajakubariki, anakutoa kwanza kwenye hizo madhabahu, anakutoa kwanza kwenye hizo altar, ili atakapokubariki Msingi wa baraka zako uwe ni ule ambao Mungu ameutengeneza, sio ule ambao ulitengenezwa na miungu ya kweli, sio ule ambao ulitengenezwa na waganga wa kienyeji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atakutoa. Biblia inasema toka wewe katika nyumba ya baba yako, katika nchi yako, katika jamaa yako. Haleluya, haleluya. Hizo ni madhabahu tatu tofauti. Manake kuna madhabahu iliyokuwa inatawala ile nchi, lakini kulikuwa kuna madhabahu iliyokuwa inatawala jamaa yake, lakini kulikuwa kuna madhabahu iliyokuwa inatawala nyumba ya baba yake. Kwa hiyo Mungu anapomwambia atoke, manake anamwambia atoke kwenye hizo madhabahu. Kwa hiyo siku zote kuna hizi madhabahu ambazo zinatawala maisha ya mtu. Kuna madhabahu ya baba yako, kuna madhabahu za ukoo wenu, na kuna madhabahu kwenye nchi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Mungu akija kwenye maisha yako, akitaka kukutoa, kitu anachokifanya, akitaka kubadilisha maisha yako, akitaka kukubariki, akitaka kuanza kutembea na wewe, atakutoa kwenye hizo madhabahu. Madhabahu ya kwanza ambayo Mungu atakutoa ni ile madhabahu ya nyumba ya baba yako. Kuna madhabahu za nyumba ya baba yako. Unajua, wakati mwingine ukoo mzima unaweza ukawa na madhabahu, lakini pia nyumba fulani inaweza ikawa na madhabahu. Kwa wengine wanashangaa, ametoka ameomba kwamba mizimu ya ukoo iwaachie, lakini nakuta bado. Kwa nini? Kwa sababu pia nyumbani kwa babako kuna shida. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba nami nitakufanya. Ukitaka kutembea na Mungu uone baraka za Mungu, kubali kwanza kutoka kwenye hizo madhabahu. Ukishatoka kwenye hizo madhabahu, utaona neema ya Mungu kwa ukubwa kwenye maisha yako. Utaona fadhili za Mungu kwa ukubwa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea ukianza kujitoa kwenye madhabahu, na sio wengi sana wanajua. Kuna vitu ambavyo huwa vinaanza kutokea kwenye maisha yako ukishaanza kuomba ukapata ufahamu kwamba okay, kumbe kuna madhabahu ninatakiwa kutoka. Utakapoanza kuomba maombi ya kujitoa kwenye hizo madhabahu, kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Na wengi kwa sababu wao wanaomba alafu wanatarajia baada ya dakika kadhaa waone wametoka, wanashangaa kujikuta bado wako pale pale. Haleluya! Kwa sababu kuna mchakato wa kutoka kwenye madhabahu. Kuna mchakato wa kutoka kwenye madhabahu, na mimi nataka nikufundishe hivyo vitu siku ya leo. Haleluya, haleluya. Naomba fungua kitabu cha Kutoka. Tutaanza tu ile sura ya 7, mlango wa 7. Nitasoma mstari wa 10. Huyu ni Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri. Haleluya. Anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri. Na usifikiri wana wa Israeli pale Misri walikuwa wanatawaliwa tu na mfalme Farao. Hapana. Kuna miungu ambayo ilikuwa inawatawala kwa kutumia Farao. Farao alikuwa anatumika tu na miungu. Alikuwa anatumika tu na miungu. Sio kwamba wale wana wa Israeli walikuwa chini ya Farao kama mtu tu, kama mfalme. Hapana. Kuna miungu iliyokuwa chini juu ya Farao. Na mimi nataka nikuonyeshe huu mstari. Nataka nikuonyeshe huu mstari. Fungua kitabu chako cha Kutoka mstari wa 12. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 12. Tuanzie hapa. Neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mungu huyu anasema Nami nitaihukumu miungu yote ya Misri. Alafu anasema mimi ndimi Bwana. Na tunajua Mungu alipofanya hivyo wana wa Israeli wakatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoihukumu miungu ndipo wana wa Israeli wakatoka. Maana yake nini? Maana yake iliyokuwa imewashikilia, aliyekuwa amewashikilia kwenye ile nchi ya utumwa sio tu Farao, ila kuna miungu ambayo ilikuwepo kwenye ile nchi ambayo ilikuwa imewashikilia wana wa Israeli. Kwa ili waweze kutoka, kitu kinachotakiwa kwanza ile miungu iwaachie. Ndio maana Mungu, neno la Mungu linasema kwamba nami nitaihukumu miungu ya Misri. Tena asemi tu miungu, anasema miungu yote. Kwa sio miungu mmoja, ni miungu mingi iliyokuwa imewashikilia. Kwa hiyo anasema kwamba nami nitaihukumu miungu yote ya Misri. Alafu anasema mimi ndimi Bwana. Na tunajua alipofanya hivyo ndipo wana wa Israeli wakatoka, ambayo inamaanisha aliyekuwa amewashikilia katika ulimwengu wa roho sio Farao. Aliyekuwa amewashikilia katika ulimwengu wa roho sio mfalme tu Farao, ila kuna miungu ambayo ilikuwepo kwenye ile nchi. Kuna madhabahu zilizokuwepo kwenye ile nchi zilikuwa zimewahold, zilikuwa zimewashikilia. Kwa ili waweze kutoka, lazima kwanza ile miungu iwaachie. Haleluya. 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 Kwa lazima kwanza ile miungu iwaachie. Sasa nataka nikuonyeshe walivyoanza mpaka wakafika hatua hiyo miungu ikawaachia. Usifikiri tu iliwaachia tu kuna vitu ambavyo vilianza kutokea. Kuna vitu ambavyo vilianza kutokea. Kwa hiyo nikakwambia fungua kitabu cha Kutoka mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7. I mean sura ile ya 7. Sura ya 7 mstari wa 10. Sura ya 7 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuanze kujifunza kuanzia hapo. Huyu Mungu anamwambia Musa aende kwa Farao, akamwambie Farao kwamba awaachie wana wa Israeli watoke waende kumtolea Bwana dhabihu jangwani. Na Mungu akampa fimbo Musa, akamwambia aende na hiyo fimbo, atakapofika kwa mfalme Farao ataitupa ile fimbo na ile fimbo itageuka kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kitu ambacho nakiona, Farao naye akawaita waganga na wachawi, akaitupa na yeye fimbo, akaitupa na yeye fimbo. Kumbuka hapa ndo mchakato wa kutoka Misri umeanza. Haleluya. Mchakato wa kutoka Misri umeanza. Musa anaenda kwa Farao, anamdai kwamba Bwana, tunatakiwa tutoke Misri, na anaonyesha pale ile fimbo, na ile fimbo inabadilika kuwa nyoka. Manake anaonyesha nguvu zake. Haleluya. Anaonyesha power aliyo nayo. Lakini Farao naye hakubaliani naye. Kitu anachokifanya na yeye anaonyesha nguvu zake. Utanielewa tu pole pole. Musa anaonyesha nguvu zake ambazo Mungu ameachilia juu yake kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Lakini Farao naye anaonyesha nguvu zake. Kitu cha kwanza kinachotokea unapoanza kudili na madhabahu, sio wewe kuanza kufunguliwa kutoka kwenye hizo madhabahu. Kitu cha kwanza, na wao wana respond, wanaonyesha how powerful they are.
Wataonyesha jinsi na wao walivyo na nguvu. Usifikiri walionyesha mara moja. Baadaye Musa akaambiwa badilisha maji kuwa damu, na wao wakabadilisha maji kuwa damu. Baadaye Mungu akamwambia Musa, leta vyura, tengeneza vyura, na wao wakatengeneza vyura. Kwa nini? Wanataka na wao kuonyesha how powerful they are. Kwa kitu cha kwanza utakapoanza kupambana na madhabahu, kuanza kujitoa kwenye madhabahu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa utarajie ni kukutana na nguvu zao, wao kuanza kuonyesha nguvu zao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa tukakuombea sana. Tukakuombea sana kwamba utoke kwenye hizo madhabahu, ukarudi nyumbani ukaota ndoto ya kwamba babu yako anataka kukupiga. Tumetoka kuomba, lakini unaota ndoto babu yako anataka kukupiga. Mzimu wa babu yako anataka kukupiga. Au wengine wanaota kuna joka kubwa linaanza kumfukuza. Haleluya. Wanaanza na wao kuonyesha nguvu zao. Kwa sababu Biblia inasema mtu hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza mwenye nguvu. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaanza, kabla ya kuona vitu vyako vinafunguliwa, kitu cha kwanza utaanza kupambana na yule mwenye nguvu. Kabla ya kuanza kuona breakthrough, utaanza kupambana na yule mwenye nguvu. Na Biblia inamuita mwenye nguvu, maana yake kuna nguvu anazo. Haleluya. Yes, kuna nguvu anazo. Kwa hiyo ataonyesha nguvu zake. Ataonyesha jinsi na yeye anavyoweza kupambana. Kwa kwenye kipindi kama hicho, hutaona chochote kikitokea kwenye maisha yako wakati unaomba. Hutaona chochote. Kwa nini? Ni saa yako ya wewe kupambana na yeye kukuonyesha nguvu zake. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye maombi ukaombewa, lakini hakuna kitu kinatokea. Ila kinachotokea unaanza kuona, wanaanza kukuonyesha jinsi ambavyo na wao wana nguvu. Wanaanza kukuonyesha jinsi ambavyo wewe huwezi kutoka kwenye hicho kifungo. Haleluya. Haleluya. Wanaanza kukuonyesha jinsi ambavyo wamekufunga kwa namna ambayo hutaweza kutoka. Sasa nataka nikutie moyo. Hiyo inakuwa ni biti tu, sio kweli. Haleluya. Haleluya. Inakuwa ni biti tu. Na hakuna chochote wanachoweza kufanya. Kwa sababu pamoja na wao kufanya kutengeneza vyura, pamoja na wao kutengeneza damu kama Musa alivyotengeneza, lakini hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa Musa. Haleluya. Kwa hiyo wataanza kukuonyesha lengo lao ni nini? Kukutia hofu ili ukate tamaa. Uone kwamba hawa wana nguvu kuliko mimi, kwa hiyo siwawezi. Au ukate tamaa useme kama ndo mambo haya, wacha tu nifanye vitu vingine. Haleluya. Haleluya. Wataanza kukuonyesha jinsi ambavyo hutaweza kufanikiwa kwenye uchumi. Tena wakati mwingine wanaweza wakakujia hadi kwenye mawazo. Wakakuonyesha, wewe angalia kwenye ukoo wako nani alishaifanikiwa. Haleluya. Wanakuonyesha kwenye ukoo wako. Au wanakuonyesha kwenye ukoo wako, angalia kuna mtu ambaye alishawahi kuolewa. Yaani wanajaribu kuonyesha kitu gani wanaweza kufanya na kitu gani wamefanya, ili kukukatisha tamaa wewe usiendelee kuomba. Usiendelee kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inapotokea namna hiyo, unatakiwa uendelee kuomba, kwa sababu hiyo ni saa yao ya wao kuonyesha uwezo walionao. Lakini kuna kipindi huwa inafika wanajikuta hawawezi tena kushindana na wewe. Ukisoma kwenye Biblia yako, walifanikiwa kutengeneza nyoka, walifanikiwa kubadilisha maji kwa damu, walifanikiwa kutengeneza chura, walishindwa kutengeneza chawa. Haleluya. Inawezekana umeomba mara ya kwanza mambo hayajaenda, usiache kuomba mara ya pili, usiache kuomba mara ya tatu. Haleluya. Nakwambia mara ya nne, mara ya nne watashindwa kusimama. Kwa Kwa sababu Musa alipotengeneza chawa, wale waganga makuhani wa Farao walijaribu na wao, lakini wakajikuta wameshindwa. Na unajua kitu gani walisema? Wakasema hichi ni chanda cha Mungu. Kwa mara ya kwanza walikuwa wanajaribu kukupima na wewe una nguvu za upepo tu au ni nguvu za kweli. Kwa sasa wameomba mara kwanza, mara pili, mara tatu, unakata tamaa. Kumbe mara ya nne ulitakiwa uanze kuona majibu yako. Mara ya nne ulitakiwa kuanza kuona breakthrough yako. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa unapambana na nguvu zao. Haukuwa unaviokoa vitu vyako. Anasema, nimekusomea kwenye ule mstari kwamba mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake, alafu mtu mwingine akaja kutaka kuviteka vile vitu, cha kwanza natakiwa apambane kwanza na yule mwenye nguvu. Sasa wewe kabla hata hujapambana na yule mwenye nguvu unataka kuanza kupata vitu vyako. No. Anasema ya kwamba utaviteka nyara vitu vyake pale utakapokuwa umemfunga kwanza mwenye nguvu. Sasa kabla hujamfunga mwenye nguvu usitake sasa kuteka nyara, haitawezekanika. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo watapambana na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne watajikuta hawawezi tena kushindana na wewe. Na kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea. Kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea. Watakuruhusu ufanye vitu ukiwa chini yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu moja wapo kitakachoanza kutokea ukishaanza kudili na madhabahu za ukoo za wapi, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya viendi, utaanza kuona vinaenda. Haleluya. Hebu nikusomee mstari hapo, utashangaa sana. Utashangaa sana. Kutoka hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 25. I mean sura ya 8 mstari wa 25. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Mara ya kwanza alikuwa hataki kabisa, lakini this time anawaruhusu wakatoe dhabihu. Manake anaweza akakuruhusu pia ukamtumikie Mungu. Anaweza akakuruhusu pia ukafanye biashara. Anaweza akakuruhusu pia ukaajiriwe, lakini katika nchi ya Misri. Atakuruhusu ufanye vitu vyote, lakini unafanya hivyo vitu ukiwa wapi? Unafanya hivyo vitu ukiwa wapi? Shida sio tu kufanya vitu unavyovifanya, lakini unafanya hivyo vitu ukiwa kwenye location gani? Kwa hiyo madhabahu baada ya kukubana na wewe ukaanza kuomba, kitu kitakachotokea utaanza kuona baadhi ya vitu vinatokea kwenye maisha yako, lakini si kwamba wamekuachia. Biblia inasema waliwaruhusu wana wa Israeli waende kumtumikia Mungu kwenye ile ile nchi ya Misri, wasitoke Misri, wafanye vitu vyao wakiwa Misri. Maana yake nini? Wanachokitaka saa yoyote wakitaka kukubana waweze kukubana. Ukiwa unamtumikia Mungu ukiwa Misri, ukiwa unafanya biashara ukiwa Misri, ukiwa unamtumikia Mungu ukiwa kwenye madhabahu za giza, ukiwa unafanikiwa kwenye uchumi ukiwa kwenye madhabahu za giza, jua kuna wakati watakubana. Ndio maana unakuta kuna watu wanaenda vizuri, yani anaenda anaenda anaenda, yani unaona anaenda, alafu baada ya muda unakuta mambo yake yameharibika yote kabisa. Haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu anafanya biashara, anaweza akafika mtaji wake ukafika hata bilioni 1, alafu baada ya muda kadhaa unamkuta yule mtu amefilisika, alafu ana stroke. Kwa nini? Kwa sababu amemruhusu afanye hivyo vitu, lakini akiwa chini yao, akiwa Misri, akiwa chini ya utawala wa Farao. Kwa anakuruhusu ufanye vitu, ile kwamba vitu vyako vinaenda na moyoni mwako usikii uhuru kwamba ndo nimefunguliwa, inamaanisha bado. Kwa hiyo ukiona vitu vinaenda usiache kuomba. Wengine wanaacha kuomba, anajua hapa tayari. Hapana. Inawezekana Farao amekuruhusu kufanya vitu lakini ukiwa chini ya Misri. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Wengi sana. Kuna kipindi kimoja wakati nasoma, nafikiri kwa sijui form 3, yes, form 3. Na shule nilikuwa nasoma, nilikuwa naingia tuna shift. Sasa kulikuwa kuna shift ya mchana na jioni. Na mwalimu Akasege alikuwa na seminar. Alikuwa na seminar. Na nilikuwa natamani sana kwenda kwenye hiyo seminar. Na hiyo wiki ya seminar tunaingia wapi? Jioni. Kwa hiyo sasa itakuwa ngumu sana mimi kwenda kwenye hiyo seminar. Na nilikuwa na kiu kweli ndani yangu, yani na kiu. Kwa hiyo nikaomba Mungu, Mungu ninaomba hebu geuza ratiba. Geuza ratiba. Na ile wiki tuingie asubuhi, ili nikitoka niende kwenye seminar. Nikaomba. Alhamisi kweli walimu akatangaza wiki ijayo pia mtaingia asubuhi. Nikafurahi sana sana sana. Ijumaa tena mwalimu akaja akasema imeshindikana, mtaingia tena mchana. Haleluya. Usifurahie matokeo kabla ya vita yako haijaisha. Usifurahie matokeo kabla ya vita yako haijaisha. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona kwamba vitu vyako vinaenda vinaenda vinaenda, lakini kumbe Farao amekupa ruhusa umtumikie Mungu Misri. Kumbe Farao amekupa ruhusa umtumikie, ufanye biashara Misri. Kwa hiyo unafanya biashara ukiwa Misri. Na kumbuka Misri ni wao wanaotawala, sio wewe. Misri ni wao wanaotawala. Kwa hiyo saa yoyote wakiamua kukubinya wanakubinya kwa sababu uko Misri. Kuna siku moja niwafundisha watu kwenye fellowship tukiwa kule Aspen. Nikawaambia unajua unaweza ukawa uko hapa, lakini kwa kweli katika ulimwengu wa roho uko kwenye madhabahu fulani, kwenye mlima fulani hivi huko. Au unaweza ukawa uko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho uko kwenye madhabahu ya babu yako kijijini. Kwa hiyo unafanya vitu hapa, unafikiri uko hapa katika ulimwengu wa roho, lakini uko kule, umefungwa kule. Chochote unachokifanya kinategemeana na wao kule wameamuaje. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu alipasua maji, alipasua bahari, alipasua maji mengi, akamtoa Daudi chini ya maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu zilikuwa chini ya maji zimemfunga Daudi, yuko kule kwenye maji. Kwa hiyo unaweza ukawa huko hapa, lakini kwa kweli madhabahu zinazokutawala, lakini kwa kweli umefungwa chini ya maji, umefungwa kwenye milima, umefungwa kijijini kwako. Ndio maana wakati mwingine unaota uko kwenye nyumba ya kijijini kwako umefungiwa ndani. Maana Mungu anajaribu kuonyesha ya kwamba wewe bado uko Misri. Pamoja na kwamba unafanya vitu vinaenda, lakini wewe uko Misri. Ndio maana usifurahie tu pale unapoona vitu vinaenda, lakini Mungu anakuonyesha kitu kingine ukajua ni shetani. Sio shetani, wakati mwingine ni Mungu anakusemesha, mwanangu, ni kweli, lakini hizi baraka unaenjoy ukiwa Misri. Na baraka za Misri zina majuto. Haleluya. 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 Neno la Mungu linasema kwamba baraka za Mungu hazina majuto, ambayo inamaanisha baraka nyingine zina nini? Unaweza ukafanikiwa lakini ukiwa Misri. Unaweza ukafanikiwa ukiwa location ya Misri. Haleluya. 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 Hem, tuangalie kitu kingine. Tuangalie kitu kingine. Kitu gani kinatokea? Kwa hiyo nimekwambia hapa, ukishaanza kuomba namna hiyo, kitu kingine kitakachoanza, wataanza kukulegezea. Wataanza kukulegezea, lakini hawatataka utoke Misri. Wataanza kukulegezea, lakini hawatakuacha utoke Misri. Sasa kuna kitu kingine kitakachotokea. Watakuruhusu utoke, lakini usiende mbali. Sura ya 8 mstari wa 28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani. Lakini, hebu sema lakini.
Kwa kumbe madhabahu zile unaweza kupambana nazo, kupambana nazo zikakuruhusu ufanye kitu fulani, lakini zikaweka na lakini. Biblia zinasema lakini hamtakwenda mbali sana. Lakini hamtakwenda mbali. Kwa hiyo anakuruhusu this time unafanya vitu vyako haviharibiki wala nini. Hawana control ya vitu vyako kwa sababu umetoka Misri. Mara ya kwanza wakikuruhusu ufanye vitu vyako ukiwa Misri, unafanya vitu vinaenda vinakufa kabisa. Lakini this time unafanya vitu vyako vinaenda na hakuna chochote kinaharibika. Lakini changamoto utakayokutana nayo, utajikuta huwezi kwenda zaidi. Haleluya. Biblia inasema nitawaruhusu mwende, lakini hamtaenda mbali sana. Manake watakuruhusu kama ni biashara ufanye, lakini kuna namna hawatakuruhusu ufikie. Kuna kiwango hawataruhusu ufikie. Manake watakuwekea mipaka, ni wapi unatakiwa kuishia. Tulijifunza nadhani kipindi kilichopita hapa kwa habari ya mipaka. Biblia inasema utafika mpaka hapa, lakini hautavuka. Kwa hiyo watakuruhusu uende uanze kufanya vitu unavyovifanya, lakini kitu kitakachotokea utajikuta ghafla kuna mahali unafika lakini huvuki. Wamekuruhusu unaanza biashara, lakini biashara yako ni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, uko pale pale usogei. Nimekwambia hivi ni vitu vinavyotokea unapoanza kujiombea kutoka kwenye madhabahu. Na nielewa kitu nasema? Nasema hivi, hizi ni hatua ambazo Musa alizipitia ili kuwatoa wana wa Israeli. Manake mtu yoyote anayetaka kutoka kwenye madhabahu hizi, ni hizi hatua atazipitia. Kwa hiyo this time vitu vyako vinafanyika, lakini havifanyiki kwa ukubwa ule na kwa standard ile ambayo unaiona moyoni mwako. Mungu anakuonyesha aina ya kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Unajaribu unapata kazi lakini huipati ile ambayo unaiona moyoni mwako. Unaweza kama mtumishi, kuna namna unaona katika ulimwengu wa roho ukimtumikia Mungu, na kweli unamtumikia Mungu, lakini hufikii kwenye kile kiwango ambacho unakiona moyoni. Ukishaona hivyo, ujue kweli nimetoka Misri, lakini kwa kweli wameniwekea mipaka, wameniwekea limitation ya kwamba nisivuke. Neno la Mungu linasema kwamba wamenicholea alama kuzunguka nyayo zangu. Wamenicholea alama kuzunguka nyayo zangu. Maana yake kwamba huyu mtu kuna maeneo hatakiwi kuvuka. Utafanya vitu unavyovifanya, lakini kuna kiwango cha fedha yamkini hutakiwi kukimiliki. Haleluya. Neno la Mungu linasema nitawaruhusu mwende, lakini hamtaenda mbali sana. Hamtaenda mbali sana. Unajua adui kumfilisi mtu mwenye milioni 100 ni rahisi zaidi kuliko kumfilisi mtu mwenye bilioni 1, si ndio? Kwa sababu hadi bilioni 1 inapungua, inaisha. Ni kazi. Haleluya. Kwa hiyo shetani kwa nini anakuzuia usiende mbali? Ili hata akijipanga, akipanga majeshi yake kuja kutaka kukuua, kuja kutaka kukumaliza, apate urahisi wa kukumaliza. Kwa hiyo atajitahidi kwamba okay, huyu mtu nimeshindwa kumzuia kukaa Misri. Nimeshindwa kumzuia kukaa Misri, lakini nitajitahidi sana asifike mbali, ili hata akigeni nguvu zake akufuatie na aweze kukuharibu. Ndio maana hata wana wa Israeli walipotoka Misri, angalia nini kilitokea. Baadaye Farao akakusanya majeshi yake, akasema tunawezekanaje tunawacha hawa jamaa watoke? Wacha tukawafuatie. Haleluya. Wacha tukawafuatie. Nitakuonyesha baadaye ina maana gani hiyo. Kwa hiyo sasa ukishaanza kuona unafanya vitu alafu umekwama, maana yake unatakiwa uendelee kuomba. Unatakiwa uendelee kuomba kuhakikisha unatoka na hapo. Kwa sababu na hicho ni kizingiti cha hizo madhabahu. Na hicho ni kizuizi cha hizo madhabahu. Unahitaji kuvuka pia kwenye hilo eneo.
Kwa hiyo sio wakati wa wewe kupumzika, ni wakati wa kuendelea kupambana. Unapumzika tu ukishavuka bahari ya Shamu. Kama hujavuka bahari ya Shamu, usipumzike. Haleluya. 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 Nataka nikuonyeshe kitu kingine pia. Nikuonyeshe kitu kingine hapa. Kitu kingine watakachokifanya, wataruhusu wewe utoke, lakini watoto wako wabaki. Na automatically watoto wako wakibaki, utarudi Misri. Haleluya. Wataruhusu wewe utoke. Wataruhusu wewe utoke, lakini watoto wako wabaki. Ndio maana tusijiombee sisi wenyewe tu. Wakati mwingine tuna ubinafsi, unasahau hata watoto wako. Unajua siku zote mtu yote anayekuhusu sana kwenye maisha yako, kama yuko Misri, hata kama wewe umetoka, uta experience maisha ya Misri. Kama mtu yoyote anayekuhusu yuko bado Misri na wewe umetoka, utumwa anaokutana nao Misri uta experience na wewe. Musa hakuwa Misri. Musa baada ya kumuua yule mfanyakazi wa Farao alikimbilia. Lakini alipokimbia hakuwa Misri. Kwa hiyo alikuwa experience ule utumwa wa Misri, lakini pia hakuwa Kanani. Sio kama mnanielewa. Haleluya. Hakuwa Misri lakini hakuwa Kanani. Kwa hiyo unaweza kawa haupo Misri, lakini kama watu wanaokuhusu wapo Misri, hutafika Kanani na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ili ufike Kanani unahitaji na wale walioko Misri wewe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hu experience changamoto wanazozipitia, lakini haupo Kanani. Kwa sababu ili ufike Kanani fully, ili ufike Kanani ukale maziwa na asali, unahitaji kuwa na wana wa Israeli. Kwa mfano, Mungu kweli amekukomboa kwenye uchumi, lakini sasa watoto wako wanaumwa kila siku. Nini kitatokea? Huwezi kuona ule uchumi. Huwezi kuona ule uchumi. Mungu kweli amekukomboa, una fedha, lakini ukoo wako wote wanapata magonjwa ya kila siku. Mara mwingine kafungwa, unataka ukamlipia atoke jela. Kwa hiyo utajikuta sasa ni kweli baraka za Mungu zinakuja kwako, lakini uzienjoy vile inavyotakiwa. Farao bado anazifuata, lakini anazifuata indirect kwa kupitia wale watu. Tena kwenye ndoa ndo balaa zaidi. Kama mke wako yuko Misri au mume wako yuko Misri, alafu wewe upo, uta experience hilo joto kwa ukubwa zaidi. Haleluya. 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 Kuna mtu mmoja alikuwa anamuombea, ni mama. Sasa zile nguvu za giza zikasema, sasa Bwana, sisi huyu tunaingia kwake kwa sababu ya mume wake. Mume wake anamsema vibaya, ananuna, akinuna tu tunaingia. Haleluya. Kwa hiyo sasa usalama wa mke wake ni mume wake pia atoke Misri. Usalama wa huyu mke ni mume wake atoke Misri. Haleluya. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa umetoka, lakini kama watu wanaokuhusu hawajatoka, still watakurudisha Misri. Farao akasema, au Farao ni mkorofi. Kwa nini anawachagulia vitu vya kutoka navyo? Kwa sababu naona anasema nyinyi watu wazima mwende. Hem, tusome mstari vizuri. Tusome mstari vizuri. Kutoka 10 mstari wa 9. Musa akamjibu, Ni baada ya Farao kuuliza mstari wa 8, ukianzia mstari wa 8 neno la Mungu linasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Kwa hiyo Farao yuko very interested, ni kina nani unaotaka kutoka nao? Anauliza ni kina nani watakao kwenda? Musa akasema tutaenda na vijana wetu na watoto wetu na mabinti wetu na uchumi wetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu. Lakini Farao akasema mtaenda lakini kama nitakavyowaruhusu mimi. This time nataka mwende watu wazima tu, watoto hapana. Kwa hiyo anaweza wakakuruhusu wewe ukaenda, lakini watoto wako wamezuiwa Misri. Sasa sijui utawazila watoto wako, lazima urudi. Haleluya, lazima urudi. Anasema mtaenda kama nitakavyowaruhusu. Kwa hiyo kumbe Farao anakuchagulia kitu gani kitoke. Vile ambavyo anajua vina interest naye, hakuruhusu vitoke. Vile ambavyo anajua vitakufanya urudi, hakuruhusu vitoke. Kwa hiyo aliwaruhusu kwamba nyinyi watu wazima nendeni, lakini watoto wenu hawataenda. Kwa hiyo kuna mtu kwenye maisha yake sasa hivi yeye yuko vizuri, lakini watoto wake wanamsumbua hadi anajiuliza, hivyo huyu mtoto ni kweli ametoka kwenye kiuno changu au ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Farao amemng'ang'ania huyo mtoto. Farao amemng'ang'ania huyo mtoto. Kwa unapoomba usiishie tu kujiombea wewe. Hakikisha na wale watu wanaokuhusu unawaombea. Kwa sababu pale watakapotoka wao, na wewe utakuwa umetoka vizuri, na wewe utafika Kanani. Others utakuwa unalandalanda nje. Mungu anataka ufike Kanani. Ndio maana hata Waswahili wanasema ukitaka kwenda mbali nenda na watu. Huwezi ukaenda mbali peke yako. Kuna watu unaohitaji kwenda nao. Wataruhusu mtoke, lakini watataka uchumi wenu ubaki. Sio kama mnanielewa. Naomba zingatia sana hivyo vipengele. Wataruhusu utoke, lakini watazuia uchumi wako. Kutoka 10:24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu. Hebu sema tu. Haleluya. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Nachotaka kuonyesha hapa, usitake vitu vitokee tu haraka haraka pa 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 pa. Kwa sababu hapa Farao kila akibanwa anaachia hichi. This time hawezi kupambana naye. This time anataka kuhold vile visitoke vilivyoko mikononi mwake. Akabanwa, akawaachia watoto. Musa akambana tena. Anataka kondoo, anataka ng'ombe. Unajua kwa nini walisema tutaondoka na kondoo zetu na ng'ombe zetu? Ni kwa sababu wana wa Israeli kazi ya uchumi waliokuwa wanaifanya ni ya ufugaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaposema kuondoka na ng'ombe zetu na kondoo zetu, manake kuondoka na uchumi wao. Lakini Farao anasema mwende nyie watu wazima, mwende na watoto, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu zibaki. Kondoo zenu na ng'ombe zenu zibaki, maanake uchumi wao baki. Kwa hiyo unaweza ukawa umefunguliwa, huna shida yoyote, huna shida ya magonjwa, lakini uchumi wako umefungwa huko Misri. Na hapa kumbuka, Musa akamwambia kwamba tutaenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu kwa sababu tunataka kwenda kuvitumia hivi vitu kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu dhabihu. Kwa hiyo sasa ukiona unapata shida ya kumtolea Mungu, unatamani kumtolea Mungu, huwezi. Manake hiyo shida kitu mojawapo ambacho unatakiwa ujue kwamba uchumi wako pia umefungwa.
Kwa sababu Farao anawazuia wasiende na ng'ombe zao na kondoo zao. Kwa nini? Kwa sababu anajua wakienda navyo hivyo wataenda kumtumikia Mungu wao. Na Musa akasema hapana, sisi tutaenda na kondoo zetu, tutaenda na ng'ombe zetu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kwenda kumtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo Mungu anavihitaji hivi vitu. Anavihitaji hivi vitu. Kwa hiyo hatutaviacha. Hatutaviacha, lazima pia navyo twende navyo. Kwa hiyo sasa level nyingine utakayoifikia ni ya kuanza kupambana kwa habari ya uchumi wako. Ni kuanza kupambana kwa habari ya uchumi wako. Kwamba uchumi wako utoke Misri. Uchumi wako utoke Misri. Haleluya. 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 Kwa hapa Farao akamwita Musa akamwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Kwa hiyo ameacha kuwabana watoto, sasa hivi amehamia kwenye nini? Kwenye uchumi. Wewe amebana wapi? Unatakiwa uanze kujiona ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uanze kujiona ili utakapoanza kuomba ufocus kwenye hilo eneo. Jua kwamba kumbe mimi nimetoka hadi hapa, lakini kwenye ile eneo bado sijatoka. Kwa hiyo unaanza kufocus hapo, kupambania hapo. Kwa sababu ukiangalia hapa, Farao alikuwa anaachia kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo inawezekana vitu unavyovitaka kutoka Misri, vitu unavyovitaka kutoka Misri ni vingi, lakini mapambano yako, kadri unavyopambana utaanza kukomboa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Unajua, ingekuwa ni rahisi Musa kuchoka, kwa sababu alienda kwa Farao karibia mara 10. Alienda kwa Farao karibia mara 10, anadai. Na anaweza akaenda mara 3 akapata kitu kimoja. Akaenda tena mara 3 akapata kitu kimoja. Kwa sasa inategemeana umebanwa wapi. Kama umebanwa kwenye eneo la uzao au watoto, maana yake unatakiwa ukomae hapo mpaka uhakikishe hicho umepata. Usipalaze palaze tu, haiendi namna hiyo. Unatakiwa ujue specifically, je, mimi niko Misri? Kama niko Misri, basi natakiwa nitoke Misri. Okay, mimi nimetoka Misri lakini nimewekewa mipaka. Kwa hiyo nataka ujue hapa, hivi mimi nimewekewa mipaka. Unaanza kukomaa hapo kwamba kila mipaka waliokuwekea katika ulimwengu wa roho iondoke. Unaanza kukishughulikia kipengele kimoja badala ya kingine. Utakapoanza kufanya hivyo utaanza kuona matokeo. Unajua wakati mwingine kuna watu tunaomba alafu unasahau hata ulichokiomba. Ukiona hivyo ujue unaomba bila imani na huna uhakika na kitu unachokiomba. Kwa hiyo lazima ujue this time mimi nashughulikia mipaka iondoke. Kwa hiyo nakomaa mpaka mipaka inaondoka. This time nashughulikia uzao wangu ukombolewe. Kwa hiyo unaomba mpaka unaona breakthrough kwenye hicho kitu. Na inafika wakati unaanza kushughulikia na uchumi. Na vita ya uchumi ni ngumu zaidi. Kwa sababu ili Farao aachie uchumi wa wana wa Israeli, walitakiwa watoto wazaliwa wa kwanza wa Misri wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine sio anawaza, kumbe kuna watu wanatakiwa kufa ili mimi nifanikiwe kiuchumi. Haleluya. Haleluya. Farao aliachia uchumi wa wana wa Israeli mpaka alipofiwa. Kwa hiyo sio vita rahisi. Sio vita rahisi. Wanaweza wakaachia uzao lakini wakang'ang'ania uchumi. Wakang'ang'ania uchumi sana.
Unajua hujijui tu vitu ambavyo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho ambavyo Farao anazuia visije. Ungejua ungepambana. Kwa sababu angalia, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Biblia inasema kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli waende kwa watu wa Misri, wakatake chochote wanachokitaka, wakatake dhahabu, wakatake fedha. Na prophetically hii ilishawekwa hata kabla wana wa Israeli hawajaingia Misri, kwamba watatoka katika ile nchi na mali mingi. Kumbe Mungu akikufungua kuna mali mingi zitakuja kwenye maisha yako. Hujui ni kitu gani Mungu alichokukusudia kwa ajili yako, lakini unahitaji kupambana. Unahitaji kupambana kwa sababu Farao hayupo tayari kuachia kirahisi rahisi. Hayupo tayari kukuachia uende na vitu vyake kirahisi rahisi. Atataka hadi nguvu iwe applied, hadi force asikie kweli, hapa natakiwa niachie. Mimi na wakati mwingine naombea watu, nasema ndio tunaachia, lakini we hapa hapa. Kwenye uchumi hatuachii. Huyu kazi hapati. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwamba baadaye Mungu akaihukumu ile miungu. Akaihukumu ile miungu kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Sasa kwa nini unaihukumu miungu kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri? Hiyo nitaelezea siku nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kati ya kitu mojawapo nachokijua kilichowasaidia uchumi wao ukatoka ni damu ya Yesu. Yes, pale waliweka damu ya mwana kondoo, lakini ilikuwa ni prophetic sign kwamba damu ya Yesu inaweza kukomboa uchumi uliofungwa kwenye malango ya Misri. Haleluya. Ndio maana Mungu akawaambia kwamba wachinje mwana kondoo alafu waweke damu kwenye mimo ya milango na vizingiti vya milango, kuonyesha kwamba na uchumi wao uliokuwa umefungwa Misri this time unatoka. Uchumi wao uliokuwa umefungwa kwenye madhabahu za Misri this time unatoka. Nataka nikuonyeshe kitu cha mwisho alafu tuombe. Hiki kitu cha mwisho ndio kinanishangaza sana sana sana. Fungua kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 14 ule mstari wa 5, nitaanzia ule mstari wa 5. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaachia Waisraeli waende zao, wasitutumikie tena? Akaandaa gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao watu wametoka. Wametoka. Alafu wao wanasema, tumefanya nini kuwaacha hao watu watoke? Kwa nguvu za giza zikikuachia, kati ya swali mojawapo wanajiulizaga ni hilo, kwamba tumefanya nini kumwachia huyu aolewe? Kwa hiyo hapo sasa umetoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka Misri, kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia jua kwamba kuna watu huko wanazungumza ya kwamba tumefanya nini kumwachia huyu aende. Kwa wanajiorganize. Wanajiorganize. Kwa unapoona umefunguliwa, Mungu amekufungua, sio saa yako tena ya wewe kuacha kutokuja kanisani. Bado unahitaji ulinzi wa kimungu. Bado unahitaji protection ya kimungu. Kwa sababu Farao hajakata tamaa. Mizimu ya kwenu ile kwamba umefunguliwa, ile kwamba imekuachia, haimaanishi ndo amemalizana na wewe kabisa. Kuna namna wanatengeneza mbinu za kuja kukuvamia.
Ndio maana hata neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe baada ya kujaribiwa na shetani, neno la Mungu linasema shetani akamwacha kwa muda. Hebu sema kwa muda. Kwa hiyo kuna mbinu nyingine huko wanazisuka. Kuna mbinu nyingine wanazisuka. Kwa hiyo protection yako ni wewe kuendelea kukaa kwenye hilo wingu. Ni wewe kuendelea kukaa na Mungu. Ni wewe kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hutajua ni saa ngapi wamekuja. Kwa hiyo wanaweza wakaja saa yoyote. Kitakachokusaidia, uko na nani? Uko na Mungu aliye hai baada ya kutoka Misri, au uko mwenyewe? Yaani Farao hajalizika bado. Hajalizika. Wamekufa watoto wake. Misri wazaliwa wa kwanza wa wanyama wote wamekufa. Yaani hivi hata kama wewe unapambana na mtu kweli, mtu wa namna hii. Biblia inasema pepo amtokapo mtu hupita sehemu pasipo maji. Alafu kitu gani anafanya? Anasema nitairudia nyumba yangu. Anakuita wewe nyumba yake. Yaani alishatoka lakini anakuita wewe. Anasema nitairudia nyumba yangu. Kwa hiyo kumbe wao wanarudi. Wao wanarudi, wanakuchungulia. Tunaweza tukaingia. Wakiona tu wanaweza kuingia, hawaingii kwanza. Wanaenda kuita wengine. Wakishaingia huko, kama ulikuwa Misri, basi unakuwa Misri kilindini. Haleluya. Haleluya. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji. Alafu usema nitairudia nyumba yangu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna mapepo ambao wanakuja kuchungulia. Ndio maana ni hatari sana pale Mungu anapokufungua, pale mambo yako yanapoanza kwenda alafu ukamsahau Mungu. Pale mambo yako yanapoanza kufunguka ukamsahau Mungu. Kwa sababu usalama wako haupo kwa wewe kuanza kufurahia zile baraka za Mungu. Upo kwa wewe kukaa na Mungu. Kwa sababu yule atakuja, ataangalia. Kwa sababu kina Farao waliona kabisa hawa jamaa tunawaweza. Wakajiorganize, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa pamoja na Mungu, hata wakijiorganize, yani Mungu atapata nafasi ya kujitukuza. Ndio maana hata walipokuja Mungu alijitwalia utukufu. Farao na magari yake wote wakamezwa kwenye bahari ya Shamu. Waka cross bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na unajua nini kilitokea walipoanza kuvuka bahari ya Shamu? Sasa mafanikio yao pale jangwani baada ya kuvuka bahari ya Shamu sio nguvu ya giza tena. Mafanikio yao pale yanategemeana wanatembeaje na Mungu. Baada ya kufunguliwa, mafanikio yako pia yanategemeana unatembeaje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kila kitu chetu lazima kitoke Misri. Iwe ni uzao wetu lazima utoke Misri. Iwe ni uchumi wetu lazima utoke Misri. Tunakomboa vyetu vyote, Misri havitakaa. Vyote vya kwetu Misri havitakaa. Vyote vya kwetu Misri havitakaa. Tunatoa watoto wetu, tunatoa kazi zetu, tunatoa biashara zetu, tunatoa na ndoa zetu. Haleluya. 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 Basi unaweza kusimama hapo ulipo. Jesus, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Na mimi nimejua ya kwamba kuna mahali madhabahu za giza zimenishikilia. Na mimi leo kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Popote pale ambapo Bwana nimefungwa na madhabahu, iwe za ukoo, iwe za ukoo, leo hii kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba. Chochote kilichowahi kufanyika nikashikiliwa kwenye hizo madhabahu, leo hii Bwana naomba rehema kwa damu ya Yesu, naomba rehema. Hiyo ni uchumi wangu umefungwa, leo hii Bwana naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ni uzao wangu, hiyo ni uzao wangu umefungwa, leo hii Bwana naomba rehema. Hiyo ni kazi yangu imefungwa, leo hii Bwana naomba rehema kwa damu ya Yesu. Hiyo ameniwekea mipaka, leo hii Bwana naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwangu kilichoshikiliwa Misri, kilichoshikiliwa na madhabahu, na madhabahu hiyo ni za ukoo, hiyo ni za kiganga, hiyo ni za kichawi, leo hii Bwana naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii Bwana vikombolewe kwa damu yako ya rehema, ya rehema, ya rehema. Yes, nataka uombe rehema. Mimi sijui ni kitu gani cha kwako kimefungwa Misri bado. Likashata karabasata katabaha. Yes, mwambie Bwana akurehemu. Arehemu na kukutoa Misri. Arehemu na kukutoa Misri. Arehemu na kukutoa kwenye madhabahu za Misri. Likashata karabasata. Yakashata karabababa. Likashata karabababa. Baba, katika damu ya Yesu tunakuja mbele zako siku ya leo. Tunaomba rehema na toba. Tunaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema, e Bwana. Vyetu vyetu vyote vilivyofungwa Misri, vilivyofungwa kwenye madhabahu za Misri, vilivyofungwa kwenye ota za Misri, leo hii Mungu aliye hai tunakuja kwako, tunaomba toba e Bwana. Yamkini bado tuko Misri kabisa, yamkini bado tuko Misri kabisa, yamkini bado madhabahu za Misri zimetushikilia kabisa completely, lakini tunakuja kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu yako ya rehema e Bwana iturehemu na kututoa kwa damu yako ya rehema, uturehemu na kututoa, uturehemu na kututoa, uturehemu na kututoa, uturehemu na kututoa. Mungu, vyamkini maisha yetu yako Misri, maisha yetu yako Misri bado, maisha yetu yako kwenye madhabahu za Misri, madhabahu za Misri za ukoo wetu, madhabahu za Misri za ukoo wetu, za ukoo upande wa baba, za ukoo upande wa mama, za ukoo upande wote ule Bwana. Manto rabashatapa. Yes, naomba omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, chochote cha kwako yamkini bado uko Misri kabisa. Mwambie Bwana rehema zake, rehema zake, rehema zake. Mungu tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema Bwana, yamkini bado kabisa madhabahu za Misri zimetushikilia, madhabahu za Misri zimetushikilia, madhabahu za Misri zimetushikilia kabisa, zimetushikilia kabisa. Mungu tunaomba rehema kwa damu yako, chochote kilichofanyika Bwana zikatushikilia, chochote kilichofanyika Bwana hii zikatushikilia. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako ya rehema e Bwana ipite hapo Misri, ipite kwenye hizo madhabahu za Misri, ipite kwenye hizo madhabahu za Misri zilizotushikilia, madhabahu za ukoo zilizotushikilia, madhabahu za ukoo zilizotushikilia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ya rehema ipite na kuturehemu na kututoa na kututoa na kututoa na kututoa. Rekashata kataba likazuta kataba. Yes, pray, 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 omba rehema. Yes, Chochote cha kwako, chochote cha kwako ambacho bado kiko Misri, ambacho bado kiko Misri, yamkini struggle kwenye uchumi, lakini kwa sababu uko Misri, kwa sababu uko Misri, lekeshatakalabagasusa lekeshatakatabagadagadou ligadusha tosha tosha to lekotopeshataba lekashatakatakata likobragadustataba lekotokotakashakaba. Yesu omba rehema kadusta legedosho topegegele yegeshakata baba legadustataba. Mungu tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Chochote kilichofanyika, madhabahu za Misri zikatushikilia, madhabahu za ukoo zikatushikilia. Mungu, yamkini kuna maagano yalifanyika na baba zetu na babu zetu na bibi zetu na mama zetu, na sisi tukajikuta tuko Misri. Leo hii Bwana, kwa damu ya Yesu, leo hii Bwana, kwa damu ya Yesu, tunaomba rehema e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Tumechoka kukaa Misri, tumechoka kukaa Misri, tumechoka kukaa Misri, tumechoka kukaa Misri. Lekesheteketekete legesheketekesho likashataba shataba. Yesu, omba rehema, nataka uombe rehema, nataka uombe rehema, nataka uombe rehema, omba rehema, omba rehema. Huwezi jua hizo madhabahu zilikaribishwa na wazazi wako na mababu zako. Yes, pray lodosta yegodosho tokotokota lekeshokota baba baba yagado supa legladosta takata leketekeshakata leketekeshakata yagasusokoso yegesheketekesho. Yesu, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, chochote kilichofanyika tukajikuta uchumi wetu uko Misri, chochote kilichofanyika tukajikuta tumeweka mipaka na madhabahu za ukoo, chochote kilichofanyika tukaona watoto wetu wamefungwa Misri, chochote kilichofanyika uchumi wetu ukafungwa Misri. Leo hii Bwana, kwa damu ya Yesu tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba, tunaomba rapa zata. Yes, pray, pray, pray. Lego shota katakata yekeshekete ligo zotoko ligo zokoto ligo zokoto ligo zokoto yegeshekete lekeshokoto likasata katakata. Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema ya chochote cha kwetu kilichobaki Misri, ya chochote cha kwetu kilichobaki Misri. Mungu rehemu e Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako. Tunajua kabisa wana wa Israeli walitoka Misri kwa sababu ya ile damu, kwa sababu ya ile damu, kwa sababu ya ile damu. Na tunaomba rehema leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Chochote cha kwetu kilichobaki kwenye madhabahu za ukoo, kilichobaki kwenye madhabahu za ukoo, hiyo ni upande wa bibi, hiyo ni upande wa babu, kokote kule, lekesotokorobo lekeshokotokosho mengezeketekesho yagashatakaraba rapazata likashakatakasho likazatakarabashata lekezeketekeshokoto. In Jesus my name. Amen. Basi unaweza ukaketi tu hapo ulipo.